Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kupikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubisho na maharage, ambao ulitolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na taasisi ya Jumuiya ya Kimataifa Global Communities katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma chini ya mpango uitwao Pamoja Tuwalishe, jambo ambalo lilipelekea mijadala mingi sana kuzungumzwa na Watanzania, iweje tupokee msaada wa chakula ili hali nchi hii ina ardhi ya kutosha ya kuweza kulima na tukapata vyakula, jambo ambalo lilimwamsha waziri wa kilimo Hussein Bashe kusema kuwa wamewaambia Wamarekani kuwa aina ya msaada walioutoa unapatikana nchini. Akizungumza katika kuelekea miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya kilimo, Waziri Bashe alisema Machi 17 kuwa Tanzania inazalisha mchele wa maharage kwa kiwango cha kutosha. Hivyo zile fedha wanazotumia kuwapa wakulima wa Marekani wawape wa Tanzania na virutubisho viwekwe hapa nchini. Namnukuu, zile fedha wanazotumia kuwapa wakulima wa Marekani wawape wa Tanzania, tununue mchele kutoka Tanzania, maharage kutoka hapa Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka muweke hapa hapa Tanzania, wote tunawaona. Alizungumza hivyo Bashe. Waziri huyo aliongeza kuwa ameieleza NGO, taasisi hiyo ya kiserikali iliyotoa msaada huo, kuwa Tanzania inajitosheleza kwa chakula. Yaani Waziri Hussein Bashe, waziri wa kilimo, aliiambia hivyo hiyo taasisi ambayo imeleta msaada huku wa chakula, ambapo ni mchele wenye virutubisho, maharage yenye virutubisho na mafuta ya alizeti yenye virutubisho. Sasa pia taasisi ya TBS, ama unaweza kusema Wizara ya Viwanda na Biashara, Shirika la Viwango Tanzania, imetoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambayo inasomeka hivi: taarifa kwa umma kuhusu usalama wa chakula cha msaada kutoka Marekani uliotolewa kwa baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam tarehe 17 Machi mwaka 2024. Hivi karibuni kumekuweko na taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa chakula, mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kupikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubishi na maharage, ambavyo ulitolewa na Wizara ya Kilimo ya Marekani kwa ushirikiano na taasisi ya Jumuiya ya Kimataifa Global Communities katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma chini ya mpango uitwao Pamoja Tuwalishe. TBS inapenda kuujulisha umma kuwa chakula hicho kilifuata taratibu za uingizwaji wa chakula nchini, ambapo kilipofika kilifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitishwa kuwa ni salama kwa matumizi. Aidha, utaratibu wa kuongeza virutubishi kwenye chakula, food fortification, unakubalika kitaalam na hufanyika kwa lengo la kuboresha hali ya lishe kwa walaji. TBS itaendelea kusimamia kikamilifu jukumu la kuhakikisha kuwa chakula kinachoingia nchini kinakidhi vigezo vya usalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya kiwango ili kuendelea kulinda afya ya walaji. TBS inawashukuru wananchi wote ambao wanaendelea kutoa ushirikiano, kwani suala la udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa ni mtambuka. Shared responsibility. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia kituo cha huduma kwa wateja kwa namba hizo hapo wakazitaja. Imetolewa na Gladness H Kaseka, meneja uhusiano na masoko. Jambo ambalo pia likapelekea Watanzania kuja kutoa comment nyingi kuhusiana na habari hii. Moja kati ya Mtanzania amekuja kuandika kwani hii ni kazi ya TBS au TFDA? Mtu mwingine ameandika kipikwe hadharani, muanze kula wakurugenzi na watu wako itakuwa sawa. Mtu mwingine ameandika naomba kianze kuliwa ofisini kwenu hapo Ubungo ili tujue ubora wa chakula hicho. Nani alikwambia sisi tuna shida ya virutubisho? Kwa nini wasipeleke Sudan, watu wanakufa na njaa kila siku? Hayo ni maoni. So Watanzania wanaonekana kupata sintofahamu kutokana na habari hii ambayo ilitolewa maelezo pia na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, lakini pia bado Watanzania wameonekana kutokuwa na imani na mchele huu kutoka huko nchini Marekani. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Hii ni News Updates. Asante, tumechangamka.
Mambo.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.